Tunapoelekea kumaliza mwaka 2023, ikiwa zimebaki siku tatu peke yake, shughuli mbalimbali zinaendelea na watu wanaendelea kutafuta mkate wa kila siku. Ikiwa tunamaliza wiki ya sikukuu, Ngasa TV tukagonga hodi katika soko la Sabasaba kuweza kufahamu hali ya kibiashara ikoje, zaidi sana ikiwa bei za bidhaa, upatikanaji wa bidhaa na mengine mengi. Hawa hapa ni baadhi ya wafanyabiashara wakielezea hali ilivyo katika msimu huu wa sikukuu. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Tupo katika soko la Sabasaba hapa jijini Dodoma ambapo tumekuja kuzungumza na wafanyabiashara wa vyakula ili watuelezee katika msimu huu wa sikukuu hali ikoje, mauzo yakoje, changamoto zipo, kama zipo yote watatuambia. Mimi naitwa Juliet Yustari, Ngasa TV.
Mimi naitwa kwa majina naitwa Mama Mariam Sabasaba hapa. Msimu huu wa biashara tipu hii sio nzuri sana, ni wastani wa
Katika sikukuu zote.
Katika sikukuu zote tipu hii sikukuu hii sio sana, kwa sababu tulikuwa na uhaba wa vitu, karoti za shida, hoho za shida, kabeji za shida, basi mambo sio shwari sana. Wastani wa kwa ujumla, yani tipu hii ni wastani au mwaka huu ni wastani wa, sio sana, taratibu taratibu sana, ila bei za manunuzi unakuta kubwa, lakini mteja ukimtajia analalamika kutokana na kipato anachokipata kwa siku.
Kwa jina naitwa Mariam Msonjela, ni mfanyabiashara wa soko la Sabasaba. Biashara ni ngumu kutokana na uchumi wetu jinsi ulivyo. Biashara ni ngumu sana. Sado kipindi fulani tunauza shilingi 7,000, lakini kipindi cha sikukuu mpaka 5,000 4,000 tunauza nyanya. Yaani kwa mwaka huu haieleweki, haitabiriki. Kipindi chote tu ina balance kidogo kidogo.
Sawa. Wewe msimu wa sikukuu unashusha bei manake.
Hapana, ni hela hamna, wateja hawana hela. Yaani biashara tofauti na miaka iliyopita, lakini mwaka huu ni changamoto sana. Ombi langu ni tuvumiliane tu hivyo hivyo.
Tuelike.
Eric, unajishughulisha na nini hapa sokoni?
Mimi ni mbeba mizigo tu wa sokoni.
Msimu wa sikukuu umeingiza makeshi mengi au imekuwaje?
Acha bwana, huu msimu ni mgumu sana.
Kwa nini?
Mgumu sana. Kwanza ukiangalia hali ya sokoni, vitu vinaenda sana bei. Sijui nisemeje, ni ngumu sana. Ni wachache, afu ukiangalia na wabebaji ni wengi sana.
Kwa hiyo sasa unatamani nini kitokee ili labda na nyie hali yenu iende poa na vitu kaa hizo?
Natamani vitu labda vipungue bei kidogo. Ndo tunaomba tu, maana uchumi naona kama umepanda. Kwa siku naweza kuingiza 10,000, 15,000, kwa sababu wabebaji ni wengi sana.
Okay, na kitu kingine baada ya kuwa umeingiza hiyo ni ya kwako tu au kuna ofisi unaipeleka?
Hapana, hiyo ni ya kwako tu.
Naitwa Ngepasaki Klaski, mfanyabiashara wa matunda soko la Sabasaba.
Okay, kwa msimu wa sikukuu mshikaji wangu, hali ikoje? Biashara ikoje?
Biashara imekuwa ngumu, ugumu unaletwa na upatikanaji wa biashara umekuwa ni changamoto kwenye sekta ya matunda, kwa sababu tunakoyatoa ni shambani, usafiri hauwezi kufika. Kwa hiyo gharama inakuwa ni kubwa kutokana na upatikanaji wake kwenye usafirishaji.
Kwa tikiti limeendaje? Tikiti limeenda shilingi ngapi kwa
Saizi tikiti namba moja kabisa kwa bei ni 12,000, 15,000 na ufuata 10,000. Hiyo ni serious, sio kwamba labda nakutania. Ni bei ambayo ipo hapa na mikoa yote.
na sasa mteja anakubali kununua hiyo bei?
Kila kitu ndio kwenye nyakati. Unajua kwa sasa hivi ndo hali halisi, wananunua kutokana na uhitaji wa matunda yenyewe hayapatikani.
Kwa nini tikiti sasa imekuwa bei sana kwa sababu ndo alipatikana?
Imekuwa bei kwa sababu changamoto ya mvua, matikiti mengi ambayo tulitarajia tuvune mwezi huu yamemezwa na maji mabondeni, si ndio? Mvua kuwa kubwa, mafuriko yamemeza maji, matikiti yamemezwa na maji, hayapatikani. Ya kumwagilia baadhi ya maeneo, fursa wametumia wakulima kwa sasa hivi watuuzia bei ghali, au sio? Wanasemaga vita vya panzi furaha kwa kunguru. Kwa hiyo walioathirika ni kilio kwao, waliopanda milimani ndio furaha kwao. Niko hivyo.
Sawa. Lolote kwa wateja sasa.
Anachoomba wateja tuvumilie katika kipindi cha hali ngumu ya biashara kutokupatikana.
Mwenyezi Mungu aliti kutupa neema ya mvua, hali itarudi kwenye usawa. Hii bei sio kwa sababu ya sikukuu, hata isingekuwa sikukuu na itaendelea kuwepo hivi mpaka Januari.
Anaitwa Saidi Tupa au jina maarufu Saidi Kimamba. Hapa najishughulisha na biashara za matunda ya jumla. Msimu wa ambao sio wa sikukuu na hiki kipindi cha sikukuu, utofauti kwa mwaka huu ulikuwa lakini sio mkubwa sana. Ulikuwa mdogo, matunda yalikuwa sio mengi, lakini ulaji pia ulikuwa, yani utokaji ulikuwa sio ule wa kuridhisha. So matunda yalikuwa sio mengi sana kama miaka yote. Kwa mfano maembe yalikuwa machache, lakini utokaji ulikuwa ni wa wastani tu.
Msimu wa sikukuu vipi biashara na unaionaje? Ni mzuri au mbaya?
Ni wastani, sio nzuri sana wala sio mbaya sana.
Okay.
Tunda ambalo lilitoka zaidi tofauti na matunda mengine, walikula sana matikiti. Hata jana kwa mfano kwa mji mzima ulikuwa una tikiti. Tikiti zimeingia siku ya leo, lakini leo zimeuzwa bei kubwa mpaka shilingi 15,000 tikiti moja, 10,000. Hata mananasi pia wamekula kiasi chake, kwa sababu geza nanasi zinaingia nyingi kidogo. Uingiaji wa embe kwa miaka yote jinsi tulivyozoea unakuwaga mkubwa sana, ila kwa mwaka embe ilikuwa sio nyingi. Ingekuwa ulaji ni mkubwa kama miaka yote, embe zingekuwa hamna au zingekuwa bei kubwa zaidi. Lakini bei zile zile, lakini utokaji ni wa kawaida. Na changamoto za upatikanaji wa matunda. Changamoto za upatikanaji wa matunda, kwanza mwaka huu maembe kwa kanda za huko Tabora kama wapi Kigoma, matunda ya kuzaa sana. Yalikuwa ya wastani. Kwa hiyo kidogo na ulaji pia umekuwa mkubwa. Mfano matunda yanaingia viwandani. Kwa hiyo ulaji ni mkubwa afu hajazaa sana.
Kwa hiyo inavyoonekana sasa hivi viwanda vimekuwa vikichukua matunda zaidi kuliko nyie wafanyabiashara wengine.
Viwanda vinachangia kwa sababu matunda yanayoenda viwandani mara nyingi ni wanavuna tu na kupeleka, kia masokoni ni ya grade. Kwa hiyo mtu anaona akipeleka kiwandani inakuwa bora zaidi kuliko ni sokoni matunda ya kugrade.
Sasa hivi ni msimu wa sikukuu, mambo ni mengi. Kama hivi sikukuu imepita kidogo, changamoto nyingi, lakini kibiashara sio mbaya, mambo yanaenda.
Bei zilikuwaje?
Bei kawaida,
Mafuta yamepanda hayajapanda?
mafuta hayajapanda, bei ndo zile zile, yanatoka wastani, sio sana.
Yaani kiujumla nataka tuambie, yaani hivi, yaani nataka kufahamu msimu wa kawaida biashara uko vipi na msimu huu biashara uko vipi?
Kiujumla biashara. Yaani kwa mfano msimu wa kawaida biashara kidogo huwaga sio hazitoki sana, sema kwenye huu msimu wa sikukuu kidogo angalau mambo huwaga mazuri.
Kwa msimu huu, kwa mfano kwa siku, msimu wa sikukuu umeuza kama lita ngapi hivi? Yaani ilikuwa ni kawaida, na katika msimu wa kawaida unauzaga kama lita ngapi?
Kwa kweli kwenye mahesabu, yani kifupi tu huwaga yanatoka sana, kwa mfano msimu wa sikukuu kama hivi, lakini kwenye nani za kawaida hizi siku za kawaida huwaga yanatoka wastani, sema mauzo huwaga mengi tu siku za sikukuu.
Sawa. Kwa upande wa wateja hapa wakija hapa ukiwatajia bei hawalalamiki na nini?
Kikweli unajua pia mazoea, yani bei wakishaizoea hawana hata shida. Japokuwa bei ndio hivyo zinapanda zinashuka, lakini sio mbaya.
Tuongelee kitunguu. Kitunguu kimeonekana ni dhahabu sana katika msimu huu wa sikukuu na kipindi cha nyuma kabla ya sikukuu.
Kitunguu.
Kwa msimu huu imekuwaje? Watu wamelalamika au wameona kwamba ni sawa?
Watu walilalamika kuna kipindi maana vitunguu vilipanda sado tulikuwa tunauza hadi 4,000, 4,000, 5,000, sema ikafikaga hadi 12,000, 12,000. Sasa hivi kidogo angalau vimeshuka shuka 10,000, 9,000. Lakini hata hivyo changamoto bado wateja, si unajua wakishazoea bei.
Hayo ndio yaliyojiri katika soko la Sabasaba hapa jijini Dodoma, ambapo kila mfanyabiashara anasema hali ilikuwa wastani, mwingine anasema ilikuwa mbaya. Na kwa upande wa kitunguu na carrot imeonekana kama dhahabu imetafutwa sana. Shida iko wapi? Uko kwenye mashamba? Iko wapi? Tuna mengi ya kujiuliza na kujibu. Juliet Yustad, Ngasa TV.